Ndoa ya Rayvanny pamoja na Fayvanny huenda isiwepo mwezi huu wa 8 ambao wengi tumetarajia kwamba tutashuhudia maybe mwezi huu wa 8 kukawa na shamla shamla nyingi tu, na hii ni mara baada ya jibu alilolitoa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram akimjibu shabiki yake. Wengi tumesubiri jambo hili. Mara ya mwisho mimi nakumbuka brother kaka mshikaji wetu wa damu damu kabisa, mbea mwenyewe wa taifa, huyu ni Juma Lokole, aliahidi kwamba kama itatokea Rayvanny na Fayvanny wakafunga ndoa, alisema anaacha kazi Wasafi. Sijui kama unaikumbuka hii ahadi, na sisi bado tuko nayo. Wanasema mitandao bara inatunza sana kumbukumbu, so chunga ndimi zako pale unapozungumza, kwa sababu sie kila fulani tunatunza sana kumbukumbu. Tunza kumbikumbi na sisi tutunze kumbukumbu. Bana, tunafahamu kama tunasubiri kwa hamu sana tu ndoa ya Haji, ndoa ya Rayvanny pamoja na Fayvanny kumrazi, na bwana Haji sijui katokea wapi hapa. Lakini pia wakati na kujuza mengi yaliyojiri, utanisamehe tu kutokana na voice yangu, sauti yangu kutokuwa poa kutokana na mambo za kimafua mafua, bafua zinaenda kasi sana. Ukisikia P nimesema B, hizo ni bafua, sio kupenda kwangu bana, ni matatizo tu ya intelijensia, sijui mnaita hivyo, I don't know. Ila mafua yangu yananipeleka kasi sana na niko very tight, ila Hot Chamber ameniagiza nifikishe kile ambacho wewe unataka ukipata siku ya leo, na ewe ambaye ulikuwa unasubiri ndoa mwezi huu hapa wa 8, ujue kitu gani ambacho kinaendelea. Rayvanny pamoja na Fayvanny sasa hivi wanaonekana kuwa kwenye upendo mzito sana, so wengi wao pia wanaamini huu ni upendo utakuwa kama ni wa kinafiki hivi, sijui unanielewa kweli, kwa sababu moja tu ya kile ambacho kinaonekana. Inaonekana kama Ray bado sana mpango wa kufunga ndoa na Fayvanny haupo, ila mimi nawaza tu kwa sauti kwamba hawa washikaji itakuwaje kama kweli bado wanaendelea kutuchezea. Yaani kwa mfano mtu kama Rayvanny mpango wa kuoa hana, ina maana huyu jamaa mbona ndoa ni dakika 2 tu, nataka kumuoa nani? Na hawa ndio wametuandikia kwenye mitandao yao ya jamii, wanasema nikimwacha huyo sasa hivi mniite mbwa, niko pale. Kuna jambo tu ambalo mimi najiuliza kwa saidi yangu kwamba ule ujasiri wa Juma Lokole kusema wakifunga ndoa anaacha kazi Wasafi aliutoa wapi? Inawezekana ikawa ipo siri bana, anaijua kwa Rayvanny, japo tuwaze tu kwa sauti. Mfano tu kesho unaamka unaambiwa Ray na Paula wamerudiana, ni kwa mfano, sio kosa langu kama nawaona timu Fayma vile mnaniangalia mnanisikiliza kwa hasira, alafu kama unabonyeza hivi kuleft kuiacha Hot Chamber uende zako kama nakutibua hivi, sio kesi bana. Sisi binadamu tumepewa nafasi na uhuru wa kufikiria chochote ambacho nielewa hivi. Sema kuna ujumbe nilikuwa nasoma hapa. Da, wewe mwanangu umetisha sana bana. Hongera pia. Umesema kizembea Rayvanny wewe ndio unaweza kamuoa. Jamaa anaitwa Sara Cakes. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Rayvanny na Fayma. Amemuuliza Fayma, anasema huu ndio ule mwezi wa 8 Fayma, tunasubiri cheti cha ndoa please kama ulivyotuahidi. Rayvanny amekuja kujibu tena kwa hasira sana, ikiwa inaashiria pia wengine wanasema inasadikika tayari yeye na Rayvanny kama wametibuana kimtindo. Ameandika hivi, anasema sikiliza Sara Keki, anasema kama cheti cha baba yako na mama yako kipo, kwani hakikutoshi hicho? Yaani kwa maana ya kwamba kama ulikuwa unasubiri ndoa ya Fei na Ray, wewe sahau. Si una cheti cha babako na mamako wewe? Kwani hicho hakikutoshi wewe? Ah, yeah, da. Mimi najikuta kama natafuta kushika 50 zangu hivyo. Wanasema dili na za kwako bana, za jirani yako za kazi gani? Bana Sara limemshuka shu. Tumeambiwa dili na cheti cha ndoa ya babako na mamako bana. Kuna mwingine hapa kakazia anasema si ajabu hata babake na mamake hawana iko cheti. Wewe Sara, kama ulikuwa unatafuta hivi. Sema anyway, tuachane na jokes zote, turudi kwenye userious. Ni vitu ambavyo vinaashiria kutokuwepo kwa ndoa yoyote kati ya Ray pamoja na Fayma. Mwingine anatuahidi ndoa yake kufanyika mwezi wa 7 ni Paula, yeye na Mario. Ndoa mwisho wa siku hakunaga. Hakunaga kitu chochote kilichotokea. So sijui, I don't know. Tuendelee kusubiri mapati mfururu tuone kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Jamani, hii hapa ni Hot Chamber. Mwambieni tu jirani yenu yule ambaye hajaitazama Hot Chamber leo amekosa vitu vingi sana.
Hii ndio sehemu poa kabisa ya kurefresh mind yako. Sisi tunamalizana na weki hivyo yani, halafu nitakuwa narudi baadaye kidogo kwa sababu na story nzito sana hapa Hot Chamber ambayo hutaki kuikosa. So stay tuned, don't go anywhere. Cha msingi itazame hii hapa, then after that mimi nitakuwa nimerudi, tuendelee kufurahishana zaidi na zaidi. Ah yeah, binamu bananga samba Rayvanny ni aje, bila kumsahau bwana Ray.